Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuingilia ugomvi kati ya mwanadada Zuchu pamoja na baby mama wa bwana mkubwa Harmonize. Hapa namzungumzia Mlimbwende Posh Queen bana. Juu ya haya ambayo anaendelea kumtandao kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana wamekuwa ni watu ambao wakirushiana maneno na baby mama bwana mkubwa Diamond. Hapa namzungumzia Posh Queen. Juu ya haya ambayo anaendelea kumtandao kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amekuwa ni mtu ambaye akimrushia maneno bwana mkubwa Harmonize kumwambia kwamba amkome, kwa maana kwamba mahusiano yake na Diamond hayamuhusu. Mbona mpenzi wake Posh Queen amekuwa ni mtu ambaye akimtumia SMS kila siku bwana mkubwa Diamond za kumtaka kimahusiano, lakini yeye mwanadada Zuchu amekuwa akinyamaza. Kwa hiyo kama vile anaona mahusiano ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa aking'ang'aniza mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond, na hata yeye Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha na kung'ang'aniza mahusiano yeye na Posh Queen, kwa maana kwamba Posh Queen amekuwa ni mtu ambaye akimchuma tu hela bwana mkubwa Harmonize, lakini hana mapenzi ya dhati, na ndio maana ilifikia hatua ya yeye mwanadada Posh Queen kumtumia message bwana mkubwa Diamond za kumtaka kimapenzi, kwa maana kwamba anataka aachane na Zuchu, kwa maana kwamba yeye yuko tayari kuachana bwana mkubwa Harmonize ili awe na mahusiano na bwana mkubwa Diamond bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline baada ya hiyo siri ambayo mwanadada Zuchu bana alitoboa kumwambia bwana mkubwa Harmonize. Sasa baada ya hayo bana, tuliona mwanadada Posh Queen kama vile alikerwa hivi na hii siri ambayo ameitoboa mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kumwambia kwamba mwili wako wote kuanzia kope mpaka kucha zako, hii ni sawa na tako langu moja la upande wa kushoto, kwa maana kwamba huna hadhi ya kubishana na mimi, kwa maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye ukilazimisha mahusiano kwa mtu ambaye asiyekupenda, na hii ni kutokana na muonekano uliokuwa nao bwana. Unadhani kwamba ukiachana na huyo huenda usipate mwanaume mwingine, ndio maana umekuwa ukimng'ang'ania sana mwanaume ambaye hakupendi. Mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye mimi ndio niwe namlazimisha swala zima la mahusiano. Kitu ambacho mimi napenda ni kwamba niwe mahusiano na mtu ambaye tutapendana, kwa maana kwamba mimi nimpende naye anipende, ila sio mimi kulazimisha mahusiano kwake. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Posh Queen mrembo wa bwana mkubwa Harmonize kumjibu mwanadada Zuchu, baada ya Zuchu bana kumjibu bwana mkubwa Harmonize kumwambia kwamba Posh Queen ni mwanamke ambaye yeye Harmonize amekuwa akimforce ili aendelee naye kuwa na mahusiano, kwa maana kwamba Posh Queen amekuwa ni mtu ambaye akimtaka kimahusiano bwana mkubwa Diamond na wala sio bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba amekaa kwa Harmonize lazima la kumchuna tu pesa, ambavyo imekuwa kawaida kwa wanawake ambao wanaenda kwa bwana mkubwa Harmonize kutengeneza mazingira ya kumchuma tu pesa na wala si mahusiano wala mapenzi ya dhati bana. Kwa hiyo baada ya haya bana, tumeona mwanadada Posh Queen amekelekwa na kuanza kumjibu mwanadada Zuchu juu ya hayo ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media bana. Ni kitu ambacho kilitrend sana siku ya jana mpaka siku ya leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, zimekuwa story ni moja tu. Wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wakichafua hali ya hewa, kwa maana kwamba Zuchu pamoja na Posh Queen. Kwa hiyo ilionekana kwamba bifu la bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Diamond Platnumz bana lilihamia kwa wawili hawa, na ikumbuke kwamba Diamond bana na bwana mkubwa Harmonize walikuwa ni watu ambao siku kadhaa zilizopita, kwa maana kwamba kama siku moja hivi mbili baada ya haya ambayo yametokea siku ya leo, walikuwa ni watu ambao wakirushiana sana maneno kwa kijamii, kuonekana kwamba kama vile Diamond akizungumza kusema kwamba amemtoa bwana mkubwa Harmonize, lakini vile vile Harmonize kuonekana kwamba kama vile alichoshwa na kauli ambayo amezungumza Diamond na kusema kwamba amechoshwa na kauli za Diamond, kila siku amekuwa ni mtu ambaye akimzungumzia amemtoa, amemtoa, amemtoa. Sasa ifikie wakati ampumzishe, na kama atataka amlipe fadhila amwambie anahitaji shilingi ngapi ili aweze kumwandalia hizo pesa, ampatie, ili asiwe ni mtu ambaye akimzungumzia kwa kijamii kila siku ya kwamba yeye alimtoa bwana. Ni mambo ambayo yalikuwa na trend sana. Kwa hiyo bifu hili la bwana mkubwa Harmonize pamoja na Diamond kutaka kutengeneza mazingira ya kurudi na upya, basi bifu lao limehamia bwana kwa baby mama zao, kwa maana kwamba Zuchu pamoja na Mlimbwende Posh Queen kurushiana maneno kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bwana, siku ya leo kwenye moja interview ambayo ameifanya cha bwana mkubwa Diamond bwana, hapa namzungumzia bwana mkubwa Baba Levo bwana, kumchana makavu mwanadada Posh Queen juu ya maneno ambayo amemrushia mwanadada Zuchu kumwambia kwamba umkome mama yangu. Na ikumbuke kwamba amini bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo alishazungumza kusema kwamba tokea mwaka 1999 mama yake na baba yake walipofariki, hivi sasa baba yake na mama yake ni bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni baba yake, lakini mwanadada Zuchu ndiye mama yake. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo alizungumza mwanadada Posh Queen kumjibu mama yake na bwana mkubwa Baba Levo ambaye amezungumza yeye mwenyewe, kwa hiyo ilionekana kwamba kama vile hakupendezwa na ile kauli na kumwambia mwanadada Posh Queen ya kwamba amkome mama yake tena asilingie makalio ambayo ameyatengeneza hapo Mloganzila. Na ikumbuke kwamba hayo makalio ambayo analingia Zuchu akiyataka bwana muda wote anaweza kwenda kutengeneza, sema tu sio mpenzi wa hayo makalio. Kwa hiyo asijivunie hayo makalio fake aliyokuwa Nayo kumtambishia mamangu kwa mtandao wa kijamii. Lakini na hata Harmonize naye pia amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumjibu babangu Diamond, naye pia namwambia mkome Diamond, kwa sababu Diamond bwana ndio sababu ambayo imemfanya yeye aweze kuzungumza kwa mtandao wa kijamii, na hata huyo Poshyqueen amempenda bwana mkubwa Harmonize kutokana na Diamond bwana kumtoa bwana mkubwa Harmonize. Isingekuwa Diamond kumtoa Harmonize, sidhani kama huyo Poshyqueen angemtamani hata kumuona bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba watu wote tulikuwa tunaona maisha ambayo alikuwa anapitia bwana mkubwa Harmonize kabla ya kukutana na Diamond. Alikuwa ni mtu ambaye amechoka, atamaniki, hana muonekano wowote ule. Sasa asijivunie juu ya hayo ambayo anayaona kwa bwana mkubwa Harmonize, akihisi ya kwamba Harmonize ameyapata tu yeye mwenyewe bila kupitia Diamond. Kwa hiyo naomba aache mara moja haya maneno ambayo anazungumza, asilingia hayo makalio ambayo yeye analingia. Watu sasa hivi tunaangalia muonekano wa sura, kwa maana kwamba sexy body. Kwa hiyo masuala ya muonekano wake wa hayo makalio ambayo anayatambia, sasa hivi huduma imesogezwa, ipo hapo Mloganzila. Hata Zuchu akihitaji hayo makalio anaweza kwenda kuyaweka hapo Mloganzila na akabadilika mara moja, lakini sema tu sio mpenzi. Na mimi ninachokiomba mamangu na babangu, kwa maana kwamba Diamond na mwanadada Zuchu bana, juu ya haya ambayo yanaendelea, naomba wayamalize. Kitu ambacho naomba ni kwamba mimi kama mwana mtoto wao wamekuwa wakiniweka katika wakati mgumu sana endapo kama wanagombana bana, kwa sababu nakuwa narushwa maneno kwa jamii ya kwamba nashindwa kuwaweka karibu babangu na mamangu ili wasiweze kugombana. Huenda ikawa labda kuna kidudu mtu ambacho kimeingia hapa kati mpaka inatengeneza mazingira ya kuwagombanisha baba na mamangu, lakini naahidi ya kwamba watarudi katika mahusiano yao kama kawaida, kwa sababu hata kipindi cha nyuma nilisha kuzungumza walipogombana, niliwaomba warudiane na wamerudiana, walinisikiza mtoto wao. Kwa hiyo hata hiki pia anaweza nikasema kwamba siku kadhaa zijazo watarudiana tu, mambo yatarudi kama kawaida. Lakini hawa watu ambao wanatengeneza mazingira ya kutaka mwanadada Zuchu ambaye ni mamangu aweze kuondoka babangu Diamond, nawaambia kwamba hawataweza kufanikiwa hizo njama zao, na niwaahidi tu kwamba Diamond na Zuchu ni ngumu kuachana ilawa mpaka pale ambapo ndoa yao itakapokuja kupita, na lazima ndoa itapita tu. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweka wazi juu ya haya ambayo yanaendelea na kumchana makavu mwanadada Poshyqueen juu ya haya ambayo yanaendelea kumjibu mwanadada Zuchu, kumwambia kwamba sijui yeye ana makalio makubwa kumzidi mwanadada Zuchu, kwa hiyo mwili wake Zuchu ni sawasawa na kalio lake moja Poshyqueen. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile amemdharau hivi mama yake kwa mitandao hiyo ya kijamii na kumwambia kwamba akihitaji kuweka hayo makalio mara moja anaweza kwenda kuyaweka hapo Mloganzila, kwa hiyo asilingia hayo makalio kumtesea mama yake. Hapa namzungumzia Zuchu. Na vile vile bwana mkubwa Baba Levo alimchana makavu bwana mkubwa Harmonize kumwambia kwamba asiwe mtu wa kuzungumza kuingilia migogoro kati ya wanawake, kwa maana kwamba yeye ni mwanaume abaki tu kuwa kama mwanaume, sije kuwa anaingilia mahusiano amini migogoro baina ya wanawake na wanawake, naye pia tutamweka kwenye kundi hilo la wanawake. Ni kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Harmonize pia juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana juu ya hayo ambayo nimekuambia hapo, mpenzi fan wangu wa Bio Media. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumjibu bwana mwanadada Poshyqueen pamoja na ndugu yetu Harmonize juu ya haya ambayo yanaendelea kumuhusu mama yake na Zuchu, kwa maana kwamba Baba Levo ashaweka wazi kwamba Zuchu ni mama yake, kwa hiyo amekuwa kama vile akimtetea mama yake na bwana mkubwa Baba Levo. Naisa kwamba ni tukio la sahihi kweli kwa bwana mkubwa Baba Levo kuingilia ugomvi wa mwanadada Zuchu pamoja na ndugu yetu Poshyqueen. Na unadhani kwamba hiki ambacho anakizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu mwanadada Poshyqueen na yale ambayo anazungumza kusema kwamba watu hawa wamekuwa wakitengeneza hizi trending kwa mitandao ya kijamii kwamba hakuna ugomvi kati ya Zuchu pamoja na ndugu yetu Harmonize pamoja na mwanadada Poshyqueen, wamekuwa ni watu ambao wakimpromote mwanadada Zuchu ili aweze kuachia albamu yake ambayo ameitangaza. Naisa kwamba ni jambo ambalo la kweli wao wamekuwa wakitengeneza tu trending. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy matufikia na kushuka time yako toka tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali zimekuwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia na notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.